Pugu Kinyamwezi, si ndio? Watu wa Kinyamwezi peoples, mambo mawili kwenu wote mnaonisikia. Nchi hii ina matatizo makubwa ya kiuongozi, ndio maana tuna shida ya barabara, tuna shida ya maji, tuna shida ya umeme, tuna shida ya umeme, tuna shida ya shule, tuna shida ya maisha yetu. Watu wetu ni maskini, lakini nchi yetu sio maskini. Umaskini wa nchi hii ni wa kutengenezwa, ni umaskini unaosababishwa na kina Samia na viongozi wenzake ambao wameshindwa kusimamia nchi hii. Mkisubiri na mkawa na mategemeo kwamba hali hii itajibadilisha yenyewe bila wananchi kuchukua jukumu hilo mikononi mwenu, mtasubiri sana. Ni wajibu wa kila kijana wa nchi hii ambaye hana kazi ajue kukosekana kwa ajira kwenye nchi hii sio swala la kimungu, kwa sababu tuna migodi inaweza kutupa kazi, lakini zinachukuliwa na Wachina. Tuna mashamba. Kwa nini tunaagiza ngano kutoka nje wakati vijana wetu hawana ajira? Vijana wetu wanachohitaji ni mitaji, wanahitaji trekta, wanahitaji mashine za kulima. Ardhi tunayo, tuna maji, na wanahitaji masoko wafanye kazi. Watu wanaolima wanakuwa maskini kwa sababu hata wanapolima mazao yao hayapati soko. Lakini unaenda kwenye maduka yetu unakuta juisi zilizomo ni juisi za Ceres kutoka Afrika Kusini, wakati watu wanalima machungwa Muheza hawana pa kuuza, wanalima mananasi Bagamoyo hawana pa kuuza. Tuna viongozi ambao fikra zao ni kuchukua utajiri wetu na kusafirisha kwenda nje ya nchi, wakati watu wetu wanabaki maskini ndani ya nchi. Kwa ndugu zangu, tumekuja kwenu, tunaomba mkipokee chama hiki, ndiyo suluhu ya matatizo yetu. Hiki chama kitatoa majibu ya ajira kwa vijana. Huwezi kuwa na vijana ambao wanaendesha bodaboda alafu huna hata kiwanda cha kutengeneza tairi za bodaboda. Una vijana wanaendesha bajaji, tairi ya bajaji ikiisha unachukua fedha ambazo zimetafutwa hapo unapeleka China, wakati ungetengeneza kiwanda hapa kingeajiri kijana, tairi ikatengenezwa hapa, pesa ikatoka kwa bodaboda ikaingia kwenye kiwanda hiki, kiwanda kikaajiri kijana, akajenga nyumba, akampa fundi, fundi akapata namna ya kupata uraji pale, naye akanunua kitanda kwa mwingine, yule naye akaagiza ubao, pesa ikazunguka miongoni mwetu kuliko kuipeleka China, inaenda kutengeneza ajira China. Sisi tunabaki maskini. Watu wenye fikra za kubadilisha nchi hii, CCM hawawezi. Ndio maana kila mwaka wanakuambieni muwape watalima barabara. Jimbo la Ukonga ni jimbo ambalo lina waziri mjinga anaongoza hapa, hawezi hata kusimamia mpate barabara. Hamna maji, hamna barabara, hakuna chochote kwa sababu ya aina ya viongozi tulionao. Mwisho, Chadema tumesema na tunaomba mtuunge mkono. Bila mabadiliko ya kisheria hatutakubali uchaguzi ufanyike, kwa sababu mateso mlionayo kwa wingi yanasababishwa na kukosekana na uchaguzi huru na haki. Uongo kweli? Wanaiba vitongoji, wanaiba mitaa, wanaiba madiwani, wanaiba ubunge. Sasa ukiwa na mbunge ambaye hatokani na wananchi, hawezi kwenda kukusemea. Mbunge akiwa anatokana na kura yako, lazima atakusemea wewe. Ukiwa hauna ajira litakuwa tatizo lake, kwa sababu anajua wewe ndio umemwajiri. Ukiwa na barabara mbovu atalia bungeni, kwa sababu anajua mwajiri wangu hana barabara. Ukiwa hauna maji, mbunge atakuwa tayari kupigana ili mwajiri wake upate maji. Sasa kama leo kura yako haimuweki, atapigana kwa nini? Sasa Chadema tumesema tunataka turudishe hadhi ya mbunge anayetokana na wananchi.